Mwambieni Peter Mlosi Lijualikali namna anavyotumia mbinu, njama, nia ovu.
KILICHOFANYIKA NI MKAKATI WA KIPUUZI, na mimi kama mbunge wenu lazima niwaambie, mkuu wa wilaya hatukumchagua.
Kama vile anafurahia kuondoka kwa ndugu yako.
Kwanza ninayezungumza hapa ni wakili kwa taaluma, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo na nimefanya kazi za uwakili kwa miaka 8 sasa tangu nimeapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo ninauelewa wa masuala mbalimbali ya kisheria na tawala katika nchi yetu. Mkuu wa wilaya jukumu lake kubwa akishateuliwa na rais ni kumwakilisha rais katika eneo aliloteuliwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia masuala mazima ya maendeleo ya wananchi. Peoples. Lakini mkuu wa wilaya sio mwendesha mashtaka. Mkuu wa wilaya sio polisi wa kukamata. Mkuu wa wilaya sio katibu mwenezi kwenye wilaya, sio katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya. Kwa sababu akifanya hivyo, akigeuka kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, maana yake anakosa sifa. Na ndugu zangu, kwa tukio ambalo limetokea hivi karibuni hapa kwetu, wanasema ukitaka kumjua muuaji wa ndugu yako, ukitaka kumjua muuaji wa ndugu yako, angalia vitendo baada ya huyo ndugu yako kuondoka. Tulikuwa na Mheshimiwa Asante hapa kama diwani wetu, si ndio? Mtu makini, mtu wa watu. Hivi nikawa najiuliza kama Mheshimiwa Asante angekuwepo, huyu mkuu wa wilaya angethubutu kutaka kumbambikiza kesi ya hujumu uchumi huyu nani, Bahati, anaitwa Bahati nani? Bahati Rubisha. Anatisha takubambikiza kesi ya hujumu uchumi, la sivyo wewe na ndugu zako hamieni CCM. Kwa hiyo ni kama vile anafurahia kuondoka kwa ndugu yako. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na ujue watu hawa hata mwaka nadhani haujaisha, si ndio? Mwaka haujaisha bado unamakiwa, mtu anakuja anaanza kukutisha, nitakubambikiza kesi ya mauaji au kesi ya hujumu uchumi. Maana yake huyo amefurahia kifo cha ndugu yako. Lakini nimhakikishie, kama ambavyo kila mwenye pumzi ataionja mauti, na yeye kama alifurahia mauti ya Asante, naye ataionja mauti. Nimemsikiliza vizuri sana kwenye klipu pale, mkuu wa wilaya akawa anasema anamtafuta, kuna mtu mmoja alikuwa anamtafuta, ni nani? Titu. Vitu. Situ yuko wapi?
Hayupo hapa? Yupo. Alikuwa anamtafuta mtu mmoja, kama ameenda CCM basi bahati mbaya. Lakini niwahakikishie ndugu zangu, kitu cha kwanza, huyu mkuu wa wilaya aliyewatisha hawa watu, anayewaendelea kuwatisha watu kule Ntalamila kule, mnakufahamu Ntalamila? Pale Ntalamila tuna mwenyekiti wetu kipenzi cha wanatalamila anaitwa Kailia. Ametishwa hivi hivi na huyu bwana, lakini tunamshukuru Mungu, yule mwenyekiti ameendelea kusimama imara na ndio miongoni mwa wenye viti tuliowapata kwenye mkoa wetu na nchi nzima kwenye uchaguzi wa 2019. Alipigiwa kura akiwa shamba, wananchi wamekaa pale wamegangamana, akasema lazima mumtangaze, na wakamtangaza. Anarudi kutoka shamba anapokea.
Mwambieni Peter Ambrose Lijualikali namna anavyotumia mbinu, njama ni ovu kuwateka watu wa Kabwe, kuwalazimisha waunge Chama cha Mapinduzi, wakati watu wa Kabwe wamekwisha onja asali. Unapoteza muda wako dogo, unapoteza muda wako. Waambie na wapambe wako kwamba kumbe napotezaga muda. Kabwe ni ngome ya Chadema, wala yumbi wala ibabaiki. Sasa najua hapo viongozi watakuja kuzungumza, sitaki kumzungumzia sana ule. Kuna mambo mengi ya kuzungumza mimi na ninyi, kwa sababu hiki ni kikao cha ndani. Nitafungua darasa angalau kwa dakika 10, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe elimu kuhusu swala la uchaguzi, ili tukitoka hapa tukahakikisha ni namna gani tunakwenda kuwakatisha tamaa. Amekuwa na tumaneno anasema, mtake msitake tutawadhulumu. Sasa wewe bwana, wewe Peter, kama utawadhulumu watu, kuna haja gani ya kuja kufanya mikutano kila wakati? Kama unaweza utawaibia watu kila baada ya siku 3-4 lazima uchome mafuta ya serikali. Mpango wako ni kudhulumu, mpango wako ni kuiba. Kuna haja gani ya kuendelea kuzunguka kuja kusema utaiba, utadhulumu? Si utulie, tukusubiri uje utuibie. Au omba kituo kimoja, Peter Ambrose Lijualikali, omba kituo kimoja cha uchaguzi uende ukasimamie pale. Na hapa nisisitize, wagombea wote ngazi za vijiji, vitongoji, kila kijiji mtongoze ile gurudumu la kuhakikisha yule ambaye anadhulumu haki zenu tunagawana naye mavazi. Mmoja anachukua tai, mwingine anachukua viatu, mwingine anachukua sikio lake, anarudi kwao. Peoples, mmenipata vizuri? Kama ni mbwai na iwe sisiki huko nyuma. Kama ni mbwai na iwe, hatupaswi kuogopa. Hii nchi ni yetu wote hii. Ili taifa la Kabwe tumepewa na Mwenyezi Mungu, ni taifa letu sote. Ili taifa sio la CCM peke yao. Umezaliwa Kabwe, utazikwa Kabwe, na uchumi wako unautafutia Kabwe. Usikubali mtu kukubaka.
Mkuu wa wilaya, narudia kuambia nyinyi ambao hamuelewi tena, anawaambia, anasema alikuja mgeni mmoja ameenda Kirando, nikamwambia mimi sitakuwa huko, naenda kufanya kazi maalum Kabwe. Na hiyo kazi maalum ndio ambao amekuja kuwatisha wana Kabwe, ili ukitishika akwambie njoo tuzungumze.
Njoo ukawabatize uwape kadi. Yaani nyinyi mnacheza ngoma ambayo labda niwaambie tu, Lijualikali tulikuwa naye Chadema, si ndio? Kile ni kinyago tulichokichonga wenyewe, hakiwezi kututisha hata siku moja. Sijui mnanielewa? Acheni kutishika. Sijui mnanielewa vizuri. Yule kijana, na sasa hivi mwenyekiti wetu wa mkoa amesema hapa, saizi anapokanyaga na sisi tunakanyaga, tunataka kumshtaki yeye mwenyewe, ataenda kujibu mahakamani. Aendelee na upuuzi wake. Na haya anayoendelea nayo, naomba niwaambie, msijione kama nyinyi ni yatima. Sijui mnanipata vizuri. Yule bwana mdogo akija hapa anawatisha, lakini anajuaga kabisa kwamba Aida. Sijui mnanielewa eh? Mimi nimemwambia Mama Samia, nimezungumza jana na vyombo vya habari, nikamwambia Mheshimiwa Rais, Lijualikali ni sehemu ya maamuzi yako wewe kama sehemu ya uteuzi wake, ndiyo mamlaka yako, sio Wanankansi. Lijualikali hatukumjua, hatujawahi kumchagua na wala hatutamjua. Wanankansi walimchagua Asante kuwa diwani wao, wakamchagua Aida kuwa mbunge wao. Lijualikali hatujui alikotokea, kwa sababu Mheshimiwa Rais alimteua na ni mamlaka yake akamleta hapa. Na rais anasema yeye anataka kuunganisha watu. Sasa huyu kijana aliyemteua tabia hizi za kubambikizia watu kesi ili waende CCM amezitoa wapi? Nyinyi, naomba niwaambie kitu. Huyu mwenyekiti aliyetoka hapa, yule pale, ndo alienda kumdhamini Bahati polisi. Bahati akadhaminiwa. Alipodhaminiwa akaja nyumbani. Wakati ameagiza nguo za kubadilisha, akapigiwa simu Lijualikali akiwa amejipanga kumwambia mwenyekiti wake wa CCM mkoa kwamba familia yote ya Asante tulivyokuwa tumewaambia wakaandike idadi ya watu, wakishakamilisha kwa tutamtoa Bahati polisi moja kwa moja kwenye gari ya CCM kwenda kumtambulisha kwenye mkutano kwamba amerudi CCM. Mimi nimefika usiku, nilipopata taarifa nikiwa Dodoma, nimesafiri usiku mzima, nimefika alfajiri. Nilipofika pale nikaambiwa alivyorudi huyu bwana mdogo aliambiwa huyu Bahati ameshadhaminiwa. Unajua Chadema bwana wanapendana sana. Alishadhaminiwa. Alitoka kama mamba aliyenyang'anywa mtu kabla hajaoza. Akakimbia akaenda huko. Alipofika pale akasema nani amemdhamini? Nani ameruhusu? Yaani ni mpumbavu, hajui kwamba dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Akaona ile ngoma imevurugwa, sitakiwa mlete huku kwenye mkutano, sasa wameshamtoa, inakuwaje? Ikabidi amchukue, akapiga simu kumpiga biti. Wamekaa kuzungumza naye zaidi ya saa 1:30. Mkuu wa wilaya sio hakimu, sio sehemu ya mahakama. Kama alifanya kosa, tulitegemea kesho Jumatatu apelekwe mahakamani, haki ikasomeke kule. Kilichofanyika ni mkakati wa kipuuzi. Na mimi kama mbunge wenu lazima niwaambie, mkuu wa wilaya hatukumchagua. Sijui mnanielewa. Na nyinyi Wanakabwe, acheni uoga. Uoga ndio umaskini wako. Na huyo aliyemtisha, mimi nasema, na mwenyekiti wa mkoa hajamalizia tukusema hapo, mwambieni arudi amkamate ampeleke polisi, tukutane naye mahakamani. Asiogope, Kabwe ni ya kwetu. Hatuwezi kuogopa namna hiyo. Acheni uoga. Na kuna watu mmeanza kwenda kugonga milango ya watu usiku, mnamwambia wewe una kokolo, sijui wewe una nini, usipokuja CCM. Nisikilizeni wanachadema, wewe mwanachadema utakayegongewa mlango usiku, piga kelele ya mwizi. Wanachadema wote nendeni mkashambulie mwizi, wanaenda kugonga mlango wa watu usiku. Acheni uoga, acheni uoga wenu huo. Alafu huyo mtu mwenyewe ni wa Kabwe, unamjua kabisa anaishi Kabwe, Mwenyekiti wa CCM. CCM nyinyi ni wahalifu? Mnataka kutuambia ni kichaka cha wahalifu? Tunawataka vyombo vya dola, polisi mko hapo kwa taaluma zenu. Lijualikali atakachokifanya atavuruga amani ya jimbo langu. Mimi mbunge wenu sitakubali hata siku moja. Akiendelea na upuuzi huu, nguvu ya umma tutakwenda kumhamisha ofisini aende sehemu nyingine. Jimbo letu sio sehemu ya upuuzi. Aje ajenge wilaya kwa amani, sio kuja kugombanisha watu hapa. Unakuja kutisha wananchi wangu, unakuja kututisha kwenye ardhi ya nyumbani, wakati wewe ni mjaleo, kesho unaondoka. Msikubali wananchi. Mimi mbunge wenu niwaambie, ninayokutana nayo ni makubwa. Hakuna hata siku moja nitakubali kuwasaliti walioniamini. Nyinyi mnakataje? Afu mtu kenyewe mnakaona kale kana nini? Kwa nini kanawatisha hapa? Kabwe peoples, wamama mpo? Mbona siku ile mlinifurahisha pale, sasa hivi mnamwogopa nini? Yaani anakuja anatisha, anatisha kaka zenu, anatisha waume zenu, anatisha baba zenu, na nyinyi mpo. Mtu mmoja eti analingia nini? Nisikilizeni Kabwe peoples. Hivi bunduki mmeanza kuziona leo? Ni nani ambaye aliogopa bunduki ya kufa? Hivi mnafikiri hata askari wetu hawajitambui? Wakupiga wamefanya kosa gani? Eti leo Chadema wasifanye mkutano, tuna operation. Sawa, hatujafanya mkutano, tunafanya kikao cha ndani ukumbi wa Bethlehem. Leo tuko kwenye kikao tunazungumza mambo yetu ya ndani. Uongo kweli? Na nilimsikia jana Alijabri. Alijabri ametoka Chadema na yeye ni kinyago tulichokitengeneza kiwezi kututisha. Sijui mnanielewa. Alisema hivi jana kwamba sisi tukifanya fujo wenyewe wana polisi, sijui wanajeshi. Sisi Chadema tumewazaa polisi. Sisi Chadema tumezaa wanajeshi. Sisi Chadema tumezaa usalama. Kwa hiyo kama wao wanasema jeshi ni lao, waambieni matumbo yaliyowazaa yako Chadema. Wamama wa Chadema wamewazaa watu. Hawawezi kuja wanawatisha hapa. Tena anazungumza kwa kiburi ajabu kabisa, mtu mzima hovyo unakuja kutisha watu hapa. Yaani wanataka kuleta vurugu Kabwe makusudi. Watoto wenu nendeni pale. Kwamba tumechoka manyanyaso, Kabwe ni ya kwetu, huwezi kuja kututisha wewe. Hapo nyinyi niwaambie, hivi Lijualikali si anatoka na Manyele? Mbona uhuni ufanyi kule? Alafu anakuja hapa eti oh, tutaanza kuangalia watu ambao sio wa Tanzania. Tabia zake tu yeye zinaonekana ni Mlundi. Anakuja kututisha nini? Eti sijui nani, sijui ni Mkongomani kivipi, umenionaje? Na wewe nikikuangalia angalia tabia zako mbona sio za Kitanzania hivi? Msikubali kuonewa namna hiyo. Hivi nyinyi hamjiulizi mbunge aliko peke yangu? Mapito yote na mabomu. Hapa wakija wanasema oh Aida, na mimi niwaambie leo sitajibu matusi, mimi sio level yao. Mimi level nyingine kabisa ya kimataifa. Siwezi. Yaani sitajibu hata mmoja. Waambieni siku nyingine wakitaka kuongea na mimi wakaoge kwanza. Ndio waje waseme na mimi. Peoples! Ayantu! Amaka! Makamanda. Makamanda peoples. Yaani walishakazana wakija o Aida. Aida. Hapo lazima mjue hiki ni kisiki cha mpingo. Nyie mnajua tulikuwa na Na baba yangu Alikesi, mlikuwa mnaona wanakuja hapa, lakini toka nimekuwa mbunge matako hayatulii. Kabwe, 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 Kabwe. Yaani mimi sijai kuwa na likizo toka nimeingia kwenye bunge. Wanajua kabisa kwamba huyu, yani yeye hajai kuwa mtu wa kupumzika, akitoka bungeni jimboni kwake, bungeni jimboni. Kwa hiyo na wao inabidi waje kwamba hili jimbo huyu tusipoenda kwa umakini hili jimbo limepotea. Waambieni haturudi kule, tunasonga. Hayo wanaojiandaa nayo na sisi wajue. Yaani wakikaa watu watatu, mimi nina kamanda wangu mle ndani. Wanachopanga kabla hawajafanya mimi najua, na Mungu ananilinda. Sijui mnanielewa vizuri. Uhuni wao wanaopanga, uhuni wao wanaopanga, tunaanza nao kwenye uchaguzi huu. Huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani nyinyi mkikubali Wanakabwe, mkakubali kutishika, nyinyi mnajua kama kuna watu walikuwa wanaishi kama wafalme ni watu wa Kabwe. Mnaenda kurudi kwenye mchango wa sekondari 15,000. Mnaenda kurudi kwenye songa nyuma, kwa sababu ile sio songa mbele. Anakuja eti oh, unajua sisi tumeleta milioni 500. Umeziletea wapi? Anayehusika kupanga bajeti na kuzungumza mambo yote ya wananchi ni mbunge peke yake. Akishaona bunge limeanza, anaanza kuja hapa. Leo si alisema anafanya mkutano hapa. Nikasema mimi naenda kwenye kikao cha ndani, nataka nikazungumze na wananchi wangu. Sijaona mkutano wake. Au nyinyi mmeuona? Nyinyi hamjauona? Eti oh, vyama vyote mje. Yaani wewe unakuja kutuletea uhuni hapa alafu unatuambia eti vyama vyote mje kesho tunazungumza nini? Na niwaambie Wanakabwe, heshima moja wapo ni kutokwenda kumsikiliza mpuuzi na upuuzi wake. Hakuna jipya atakalolisema. Huwezi kututendea matendo haya. Yaani leo walitakiwa wanavyokuja hapa wajue watu wa Kabwe bado wana msiba. Wanakuja kuambia kwamba wao walifurahi. Ndio maana yake. Tena mambo ya ajabu kabisa. Wanakabwe, mimi leo nilikuja kuwapa faraja na kuambia sisi hatujagombana na familia ya Asante. Neno langu kubwa ni hilo leo. Na hatutagombana. Tunaijua heshima ile familia kwenye chama hiki. Tunajua mchango wa ile familia kwenye chama hiki. Na kwa sababu tunajua na tuna akili timamu, hatuwachukii ng'o, tutawapenda na watabaki watajijua na tabia zao kwamba sisi tunajua kila kitu. Naamini Wanakabwe kwenye hilo tumeelewana vizuri, si ndio jamani? Msiwachukie kabisa, wapendeni. Wakiwa na changamoto wakimbilieni, ile ni familia yetu. Ile ni familia yetu. Kwa hiyo waje na mbinu nyingine, waambieni hiyo wamefeli, sisi tulishamaliza chuo kikuu muda mrefu. Tunaelewa. Ila kwa wale wengine mnaotishwa, mkiona ndugu yenu amekamatwa, nendeni. Na mimi niwaombe jeshi la polisi, sina shida na vyombo vyote vya dola. Nendeni mkafanye kazi kwa taaluma zenu. Lijualikali asiwaongoze kakamate yule, jilizishe kama huyo mtu anakosa. Usije ukaingia kwenye chuki ya Wanakabwe na hasira walionayo kwa sababu ya mtu mpuuzi. Sijui kama naeleweka vizuri. Tumekuwa na wakuu wa wilaya wengi hapa, wako wapi? Nani anajua kama Lijualikali atakaa miaka ijayo mingapi? Anataka kuja kutugawa, tujengee chuki katikati ya wananchi wa Kabwe. Leo anataka tuache kuzikana sisi huyu. Leo anataka tuache kufarijiana huyu. Eti oh, mwambieni aje tuzungumze. Azungumze na wewe hakimu. Wewe OCD.